Asante sana Mzee Shayo. Popote ulipo Mzee Shayo. Dakika chache sana wakati huo baada ya burudani ya Mzee Shayo ambao ni comedian, tutakwenda kupata majumuisho ya kile ambacho kimechangiwa mpaka hivi sasa. Lakini je, Mzee Shayo ana yapi? Karibu Mzee Shayo. We! We!
We? Yani in a what? Tuitikie wote in a what?
Gere wa.
In a wa. Tunaelekea Oktoba. Oktoba tunaenda kufanya in a what?
Wa.
In a wa.
Tiki.
Haya, twende wote Oktoba wa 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 wa.
Wa. Wa.
Tunataja daraja la Busisi in a wa.
Wa.
Mradi wa afya na mama na mtoto in a wa.
Wa.
SGR in a wa.
Wa.
Nini? In a wa wa wa. Yani ni wa ni za kutosha.
Naam.
Naomba mjipigie makofi matatu. Makofi ni matatu. Makofi matatu, twende. Hongera. Imara. Wa, mmekuja maskini kumuunga mkono mama yetu. Ni jambo kubwa sana. Kuunga mkono mtu, kutoa ni moyo. Unajua ni bora mkono unaotoa kuliko mkono unaopokea. Kwa hiyo Mungu awabariki wote mliotoa. Japo sijasikia nani Baba Levo, Doto Magari wamezoea kuokota. Leo sijaona wakiokotwa. Jifunze kutoa. Unajua tumezoea kuja, unajua tuna perform. Unajua it is very hard to perform before, yani kuperform mbele ya watu wakuu. Yani ina stress, acha niwaambie. Yani haina tofauti na mtu ambaye anaenda kunywa bia za jeshini. Kuongea ujinga mbele ya watu wakuu, yani lazima uwe makini, unaongea ujinga wa maana. Ujinga wenye mantiki. Ujinga unao make sense. Unajua ukienda jeshini unakunywa sawa, unalewa, lakini unalewa kwa heshima. Na hata wahudumu lazima uwe nao makini, kwa sababu unakuta ni sergeant nini, kwa hiyo unamuuliza kwa makini. Samahani mkuu, naweza nikaenda kujiagizia bia? Samahani. Maana uwe ni lazima uwe makini. Oktoba tunafanya nini? Tunafanya nini?
Tunatiki.
Unatiki.
Tunatiki. Unajua ni kama ni marking scheme, na ni kama unajua ni kama tunavyosubiria nectar, tunasubiria nini, tunaenda pale tunatiki.
Wa.
Na unajua performing before big people kama hivi inahitaji uvumilivu, inahitaji hekima. Kwa mfano, kuna methali inasema mwenda pole hajikwai.
Ajikwai.
Siku hizi wanajikwaa pole pole. Pole pole wanajikwaa, wala mimi nawaambia. Kwa mfano sasa kuperform hapa inakuwa ni unaona kama Alikiba ametoka hapa, ni namna ambavyo ameonyesha show yake na wanavyoitwa wasanii hapa Bongo Flava kuperform na wale mahost, kuna namna sasa inatokea kwamba muda umeisha na unataka uonyeshe kwamba umaridadi, kuonyesha umaridadi na muda umeisha. Watu wa security wanasema wewe tukubaliana hivyo, tunaomba mshushe, mshushe, mshushe. Asante, asante, tunaomba ushuke, tunaomba ushuke. Kwa mfano akapanda hapa Harmonize. Harmonize ana mmoja hiyo mmoja ambao akiwaonyesha ndo anajua amemaliza. Anapiga, anakuwa na usongo. Alafu kuna muda anajiangusha. Sasa kabla hajajiangusha, asante, asante Harmonize. Asante. Anataka kuonyesha uwezo. Asante, tunaomba afate Alikiba, Alikiba afate.
Alikiba sasa watoto wa Kariakoo kwa kujivuta kwenda kwenye stage mpaka afike. Akifika akasema tu yo, asante asante Alikiba. Hafiki mbali. One of the best ni wasanii wa Singeli. Wasanii wa Singeli wanapewa kazi wa perform, lakini na wao wanakuja wanatoa kazi kwa wakuu. Wakija wanasikia mikono juu, yani wanawaambia sasa mabosi mikono juu mwendo wa yani watu wamewapa hela wanawaambia mikono juu mwendo wa mateka. Dulla Makabila. Tunasema wasanii wa Singeli waende international. Msanii anaitwa Msaga Sumu akienda international anasema in English anaitwaje? Huu ni Poison Grinder. So, Poison Grinder. Mwingine anaitwa Meja Kunta. Dulla Makabila, Dula Tribe. Haya, Dula imba. Amepewa kazi anasema wewe. Anatoa ajira sasa kwa watu waliompa ajira. Nani kasema mama hawezi kucheza singeli? Mama waonyeshe, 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 waonyeshe. Unasikia atoe atukukubalia na hivyo mshushe, unasikia asante, asante, asante Dula. Tuache. Nimeona pledges hapa, watu wamepledge, na mimi kama comedian kutambua mama ametuthamini. Kama comedians tunapata nafasi, tumeweza kufanya mambo mengi katika awamu yake, na mimi nimeona nisibaki nyuma kwenye pledge. Kwa nini nisipledge? Na mimi binafsi hii ni kwa kujishawishi mwenyewe, nimeamua kupledge kwa niaba ya Wachaga. Maona kina Willy Tarimo hapo wamekuja, wengine milioni 100, wengine ngapi. Lakini mimi kwa biashara yangu ya vichekesho ninatoa kitita cha shilingi 47,000. Watu wa kapu 47,000 mama na sapoti.
Kapu liende tafadhali.
Unajua kapu 47,000 hii hapa mama, ndo pokea kidogo changu. Ndo hicho nilichojaliwa.
Unaongeza.
Unaniongezea? Wachaga mbona hamtaki kunisupport jamani? Imekuwa ni ngapi? Ni 147,000. Mungu wangu. Wewe unanisapoti kama nani? Hii ni ngapi? 20,000. 40,000. 170,000. Jamani. Hii ni huyu ni bosi wako. 40,000. Kwa hiyo ni 200,000 sasa. Unaona? Kwa hiyo Wachaga mmeona mimi nije nijiaibishe hapa na 47,000 niondoke. Jamani, unajua sawa hela imetolewa, lakini kuna zile hela za kuosha magari. Unajua mama amefanya kampeni, amefika Simiyu, inabidi mtu uoshe gari. Gari ni chafu. Anakuja mwenye mkoa wake. Chalamila waonyeshe, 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 Chalamila waonyeshe. Hii ni ngapi? Hii si milioni. 1,247,000.
Wow.
Huwezi kuamini. Hutaamini.
Kwa kweli.
Yaani nahisi kama kamera zizimwe nipotee ghafla. Yaani nipotee katika mazingira. Yaani unajua anakuja Shilole amekatwa na wajumbe, lakini bado wajumbe wamemwachia wigi.
Haiwezekani.
Wamemkata kila kitu, lakini amesema wigi niachieni na Shishi Food. Haya, rosti makange ngapi? Watu. Haya. Safi. 50,000 kwa wewe ni kama nani unanisaidia? Jamani, unajua kuna ile unasema tumechanga bilioni 100 na ushee. Mimi hapa natafuta ushee. Kwa hiyo Wachaga mmeona niondoke bila kutoa chochote. Haya, Garabi, sijasikia pledge yako.
Naam.
Umechangisha watu hapa? Umelipwa hela kuja kufanya UMC, hujatoa hela.
Bila shaka.
Unatuchukuliaje sisi?
Siko peke yangu.
Jiheshimu na Joketi na Taji Liundi.
Naam.
Hey. Hii milioni 10 ya Steve Nyerere hatujui kama itatoka, hatujui. Yaani bado tuna wasiwasi. Mungu atuwezeshe. Maana na huo ufupi akiingia chini ya meza hamuoni.
Hatuji peke yetu, tunakuja na waheshimiwa.
Anakuja pale ni Jafo, anakuja pale ni Aweso mtu wa maji.
Waziri wa fedha umuoni?
Mungu wangu, jamani makapu hayatoshi. Toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona paka moyoni mwako.
Waziri wa madini umuoni? Samofi.
Ndugu, toa. Mungu wangu, Mungu bariki wengine sasa Baba. Baraka zimetosha Baba. Samofi, umekuja na 10,000 toka kule, singe huyu amekuja na hela ya kutolea. Unajua kuna mtu sasa, unajua ile hela unatoaje? Ametoa hela ya kutolea. Imechakaa.
Steve Nyerere umuona?
Steve kwa niaba lakini ya wasanii hatujui kama itatoka au vipi.
Wasanii wote nimeshawatolea nchi hii.
Steve, unafanya biashara gani? Haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Mungu akubariki sana.
Mwanza.
Mheshimiwa Kasesela, Mungu wangu.
Mheshimiwa Kasesela wewe.
Nimejichanganya kidogo. Haikambe. He? Love, Mungu wangu. Wewe unafanya biashara gani? Unauza visheti.
Mwigizaji.
Mungu wangu. Haya jamani, unaona jamani watu walivyo na moyo. Mama unapendwa jamani.
Jua kali hao.
Hizi ni hela tu za njiani. Mungu wangu. Moja mbili umeenda. Haya. Shehe huyu. Mungu akubariki. Mungu awezeshe. Oh, haleluya. Oh, ukitoa utabarikiwa zaidi. Na kuhakikishia mtajenga magorofa, mtabarikiwa. Oh, Mungu awabariki. Asante. Si ungeweka tu kwa pamoja. Unatesa watu, watu wametoa bilioni 10 hapa. Unatoa 60,000 kwa madaa. Eka tu kwa pamoja. Iishe, maana unajua watu wanatesa watu.
Milioni 500 hizo zinakuja.
1, 2, 3. Dulla Makabila, ngoja, utanichanganya. Hamna watu wengine kabla ya Dula? Una yeye. Asante. Ha, mbili. Dula, Mungu wangu, Dula huyo Dula. Dula ni mziki tu, kuna biashara nyingine? Dula. Asiweke tu kwa pamoja watu, kuna GSM ametoa, unajua mbona wanatuchosha bana. Ni tano tano hizo mkuu. Wewe upo TAMISEMI au uko wapi? Uko wizara gani? Haya, naondoka kwa mara ya kwanza. Mwenye chochote kabla sijaondoka kukabidhi chochote. Kasampaida, unampiga picha mama vizuri na unatoa picha vizuri, hata 7,000 kaka. 7,000 Kasampaida, unajua unafanya kazi kubwa sana kupiga picha, lakini protocol hairuhusu. Umejitetea. Mungu awabariki jamani. Kapu hili nalikabidhi, nimekuja na 47,000 lakini nimeondoka na kitita. God bless you and have a good night. Mama, all the best. Yeah.
Hongera sana Mzee Shayo. Sasa unakabidhi wapi?
Sijui au ni umeme ukatike basi utafikiri TANESCO alijua kama nitakimbia.
Shayo anasubiri taa izimike na taa haizimiki ili upotee.
Nipotee.
Nilikuwa naomba ndugu zangu.
What?
Yes. Anamkabidhi katibu mkuu.
Katibu mkuu wa maliasili na utalii ama?
Yes.
Emmanuel. Manu, namkabidhi Manu. Mheshimiwa Manu. Chalamila mheshimiwa. Mwana Mungu bariki wengine bana.
Oh.
Chalamila no, me I don't want. Okay, weka usije ukazira.
Hii ibaki na wewe afu hizo kakabidhi.
Hii ni mimi eh? Basi acha nani unajua acha.
Oh, wow.
Nani?
Hajasikika mheshimiwa unasema?
No, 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 no.
Subiri, subiri. Mheshimiwa unasema?
Eh?
Hii ibaki na yeye afu hizo akakabidhi kwa katibu mkuu.
Amesema
Yes.
Hii imenionea huruma, labda sijaweka umeme. Hata nikaeke luku nyumbani waone baba alikuwa ofisini.
Makofi mengi kwake Mzee Shayo.
Nakabidhi sasa kwa Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi aka Manu. Unajua Emmanuel kwa Kichaga ni Manu eh? Mungu akubariki mkuu.
Makofi mengi sana.
Nakutakia kila laheri.
Makofi, makofi, makofi mengi.
Mungu akubariki. Asante.